Hii sisi kama Isiolo Human Rights Defender tumeweza kuhamasisha wakina mama kwa mambo ya FGM, madhara ya FGM, na tulikuwa na warsha juzi, tukaleta wale champions survivors kutoka mashinani kuweza kuzungumzia hizi madhara za FGM katika wiki huu ambao tunakuwa na mambo ya activism na mbinu gani ama solution gani wakati huu ambao tuko katika wakati wa holiday, tunahimiza wazazi waangalie watoto wao, na hii ikuwa kikomo. Tumefanya pia radio programs wakati huu ambao tuko kwa changamoto la gender based violence. FGM ni itikadi mbaya ambao inakataliwa pia na dini na utamaduni, na tunaomba washikadau wote waingilie, viongozi wa dini, viongozi wa tabaka mbalimbali, tuhakikishe tumeweza kusimamisha jambo hii wakati huu.
Na nataka kusema this is a bad act. It is a violation to human rights. Na it is also a girl child torture. It is a 100% torture. So na wakati wanaenda kujisaidia ama kukojoa, wanapita changamoto mingi sana. Wakati wa kuzaa, mara mingi tunapita changamoto na tunapoteza watoto. Na ukiangalia pia kuna ile menstrual cycle ya mama ya kila mwezi inabadilika na ina change. Na kuna ile mambo ya vaginal swelling, na unakuta na itching na discharge kila wakati. Kuna hizo complication, tunafikiria kwamba ni infection. Hakuna infection iko hapa, ni complications ambaye zimetoka hapo mbeleni. So kuna ile mambo pia ya shock, kuna ile excessive bleeding ambaye msichana anaona anapata shock, mara mingi inakuwa na mental trauma, ina affect yule mtoto ambaye ni mdogo.
Mingi kuna mambo ya youth unemployment, kuna mambo ya drugs. Tunaomba viongozi ambao wamechaguliwa wachukue hatua waweze kusaidia wananchi kwa ile manifesto ambao walikuwa wanatembea nao kwa campaign. County Assembly, County Executive ya Isiolo iweze kufanyia wananchi kazi. Sisi kama wanaharakati, mara hii tutakuwa na different approach. Tutaweza kufanya ile kitu inaitwa positive dialogue, tuweze kuambia hapa iko shida, muweze kurekebisha. Hatutakuwa na confrontation kama ile miaka zile zilizopita. Yetu ambayo tunahitaji kubwa ni service delivery kwa mwananchi wa Isiolo. Na
The chairman of the municipality, unafanya kazi mzuri, tafadhali go on, ujaribu kutoka budget at least tufanane kama na sehemu zingine za kaunti zingine kama Laikipia na zingine.
Kwa hivyo usiogope kutoka kufightia haki yako, kama vile Bob Marley anasema, "Get up and stand up for your rights. Your rights will remain to be your rights." Hakuna mtu anaweza infringe your rights, na hakuna wakati ambao watu watanyamaza. Wakati mtazungumza ndio maswala yataweza kurekebishwa, lakini mkinyamazwa itaonekana kwamba kila kitu iko sawa.